Kuwatoa CCM madarakani hakuna. Hakuna chama chochote cha upinzani kinachoweza kuwatoa wale jamaa. Hakuna. Yani nawaambieni, yani hii naongea toka ndani, hakuna. Hawa jamaa wametengeneza mifumo yao, wameweka nini kutawala milele na milele na hichi chama chao. Kwa kupiga kura tu hivi kwenye box, hawa jamaa hawatoki. Hawatoki. Hivi nimesema location kweli? Ya, nimesema. Hawatoki. Hawa watu wote wamebaki wanatuangalia sisi. Sisi ndio tunao. Kuna watu wanakaa wanasema, oh, mbona unapiga kelele huko mbali? Sijui nini. Si Lissu huyu hapa. Mimi wala sio mfuasi wa chama chochote. Mimi sina chama na hiyo waga naiongea kila siku. Mimi sichaguagi chama wazee. Mimi nachagua mtu na hii naiongeaga. Naiongea kwa kujiamini kabisa. Mimi nachaguaga mtu. Mimi sichagui chama hata siku moja, na ndio maana sinaga chama. Wala sio CCM wala sio Chadema. Mimi sina chama cha aina yoyote. Mimi ni raia wa kawaida tu. Yule mtu ambaye naona huyu anadili na nani na haki, na msapoti na nampigia kura. Mimi nilimpigia kura Magufuli. Nilimpigia kura Magufuli kwa sababu uongozi wake kwa namna moja au nyingine ulikuwa unanigusa mimi kama raia wa kawaida. Nilimpigia kura na mimi hiyo anaiongea sehemu yoyote kwa sababu najua ninachokifanya. Najua ninachokizungumzia. Lakini CCM na mfumo wao, hawa jamaa ni majambazi. Ndio maana wazalendo wa kweli wakipatikana, hawa jamaa wanawafinya, wanawapoteza kwa sababu ya mifumo yao. Mheshimiwa Polepole alisema kuna CCM mtandao. Hawa jamaa wako kwa ajili ya kutetea chama na maslahi yao, wanatetea chama na maslahi yao. Leo hii mimi naweza nikasema na msapoti Lissu, na mkubali Lissu kwa sababu vitu anavyoviongea ni haki ya taifa letu. Kwa nini simpigie kura yeye? Kwa nini simpigie kura? Lazima nimpigie kura. Mimi siangalii chama. Ukisema unapigania chama ujue wewe tayari upo under control. Itakulazimu kuna siku ufanye kitu kwa ajili ya maslahi ya chama, sio kwa maslahi ya taifa. Ndio iko hivyo wazee, ndio ipo hivyo. Sasa ndio maana sisi Gen Z kwa vyovyote vile haitakiwi tujiweke under control, tuonekane tuko upande wa chama fulani, tutafeli. UVCCM wanakuja kupambana na sisi, lakini sisi sio Chadema. Mimi naamini humu humu kwa wanaharakati kuna CCM kibao tu ambao hawapendi yanayoendelea, hawapendi yanayoendelea. Magufuli ndio chanzo cha mzee, mimi huko sipo, yaani kwenye hizo mambo tena kwanza kubishana sijui hivi kuhusu Magufuli ndio chanzo, huko sipo. Yaani hiyo sio mada. Nimeongea tu kwamba mimi na support mtu, si support chama, full stop. Tusianze kuleta mada zingine ambazo hazipo kwa wakati wake. Huyo mzee ameshafariki, mwacheni tu apumzike. Hiyo sio mada. Na hapa ndo shida ya sisi wa Tanzania waga tunaanzia hapa. Hatuelewi key point ya mtu anazungumzia. Unachukua lile neno moja umelichukua katikati unapita nalo. Sasa mwisho wa siku kinachofuata nini? Tunaanza kupishana. Mwisho wa siku mada inahama, tunabaki sasa tunaanza kumzungumzia. Magufuli ndo aliharibu upinzani, Magufuli. Lakini tukisema tu nimeanza nikakuuliza swali, je, kuna mtu alijua kama Mbowe miaka yote 20 ndani ya Chadema alikuwa mamluki? Simekuja kujua juzi kati hapa. Ya, kwa ndo maana na skip, mimi na skip hivyo vitu. Sipo huko ndugu yangu Jovi, naona umecheka hapo. Na mtu akicheka huwa ni ishara ya amani. Yaani ukiona mtu anacheka ujue hiyo ni amani. Kwa hiyo Jovi nimemuelewa vizuri sana. Sasa hiki kitu lazima niwaambieni ndugu zanguni. Lazima niwaambieni swala la kurudisha watu barabarani. Swala la kurudisha watu barabarani ni kutoka ndani ya moyo. Swala la kufanya taharuki ni kutoka ndani ya moyo. Cha kwanza, kubali kujivika ujasiri mabegani. Ukishajivika ujasiri mabegani, wewe ni hautosubiri eti mbona fulani hajafanya. Wewe utajisikia tu umefanya tu. Kama ni tukio, umefanya tukio lako, umerekodi na video pale, umeongea maneno yako ya hasira, umefanya lile tukio vupu. Video zinaanza kutambaa, unajua utaituma vipi ile video. Sisi kama kawaida tunasambaza, fulani kafanye, kafanye, kafanye. Lakini tukisema tulete hili swala ni jukumu la mtu. Kwa mfano PFD, kwa sababu kila siku anaongea hivi, basi mtu anakuja PFD tupe mbinu. No. Nani amekwambia PFD akupe mbinu? Nani amesema PFD atoe mbinu?
Sisi wote tuna hilo jukumu la kutoa mbinu, na mimi kila siku kitu tunakiongea, lakini mbona kifanyiki? Maandamano ni watu. Hawa watu wako wapi? Tunawatafuta. Sisi tulivyozaliwa kwenye hili taifa letu, sumu tuliomezeshwa ndio inayotutesa mpaka leo iko hapa. Nyewe watu hamjajua, na ndio maana tunajitahidi tuanze kupandikiza mbegu mpya hiyo, hawa Gen Alpha hawa watakaokuja sasa. Kipindi hicho sasa tushaanza kuwa watu wazima sasa. Tunabaki tunaambia vijana tunawategemea nyie. Hawa madogo waje na staili hiyo. Mnaona raha kujuana. Huyu anayenipigia simu hapa ni Patrice. Patrice Lumumba. Ndio raha kujuana hii. Yaani sio lazima tupande live tunawasili. Ngoja nipokee simu yake. Oa. Shwari kama kawa. Nimetulia sehemu hapa, nipo kwenye live kidogo hapa. Napiga piga nondo hapa. Hebu subiri kama dakika 5 hivi afu nimalizie hapa afu nikucheki. Poa. Hii ndio tunasema kwa nini tunataka watu tufahamiane. Kwa nini tunataka watu tufahamiane? Huyu ni Patrice ametoka kunipigia simu hapa, nimepokea simu yake. Kwa nini tunafika kupigiana simu? Unakuta ni rahisi kupanga mipango, sio lazima tuingie kwenye live wazee. Lakini huyu Patrice mimi nimefahamiana naye hapa hapa kwenye TikTok. Hapa hapa. Hapa hanijui, simjui. Lakini kadri tulivyoendeleza harakati tukawa tunajikuta taratibu kila mmoja anataka mfahamu mwenzake. Leo hii jamaa ananipigia simu tu hapa. Maana hapa alikuwa anatakiwa aingie saa 10 live, lakini kwa kitu kaniambia kwenye simu. Sababu kaniambia kwenye sasa, kama nilikuwa sifahamiani naye mpaka hawezi kuingia TikTok, anakuja kunipatia wapi? Tunaanza kuzunguka. Na wakati tayari tulishaambiana kwenye live bana, muda fa tufanye hichi hapa kitu. Lakini kwa sababu hatuaminiani, hatuna mawasiliano tofauti na live, tunafeli kufanya hivyo vitu. Tunashindwa kufanya hivyo vitu. Lakini mimi huyu ni Patrice amenipigia simu hapa, nimeongea naye. Hii tunaonyesha jinsi gani unapotengeneza trust na mtu kwa uvumilivu wa hali ya juu ili umjue, ni rahisi sana kutengeneza mipango. Ni rahisi, sio lazima mpaka tuingie live. Maana kuna 1 2 3 4 tayari mambo yameisha. Lakini wewe utampigia mtu ata, yani kwa mfano mimi hapa PFD bwana Social Naimol nakuona hapo mzee. Nipo hapa bwana Social anifuate inbox PFD. Mwanangu unapiga nondo, hebu nipe namba yako kwanza. Ah no. Sio hivyo. Lakini Social atatumia akili yake, moyo wake taratibu kumfahamu PFD. PFD kuna muda anarushiwa mawe ni mamluki. Nafikiri katika watu wengi tushapitia sana huo mzozo wa kuitwa mamluki, mamluki, mamluki. Lakini siku zote siri ya wanaharakati ni kusimama kwenye msimamo. Kile utachokisimamia ndo end, siku inakuja watu watakielewa. Watu watakielewa. Kwa hiyo unapopigwa vita, kwanza ujue, niwaambieni kitu kimoja. Kama hauna impact yoyote, hakuna hata kupiga vita. Hiko kitu unatakiwa mkielewe. Ndio maana mimi hata mishale inapokuja kwa upande wangu, kwanza huwa na relax kwa sababu najua ni uongo. Siku zote kitu cha uongo mtu huwezi kupanic. Ukipanic ujue hicho kitu ni kweli. Yaani na relax kwanza. Alafu unamsikiliza mtu anasema, una skip, yani unaachisha yale zile kelele zisiendelee. Na kuna wengine waga wanasema na mambo yanaendelea, mambo yanaendelea. Unasimamia kwa sababu siri ya mpiganaji ni kupigwa vita. Kwa nini unapigwa vita? Unapigwa vita ili uvunjike moyo, na hiyo waga ni mbinu ya shetani. Shetani anaweza kuona unafanya kitu ambacho ni sahihi. Kwa ili akurudishe nyuma, atakuletea watu wakuvunje moyo. Watu wakuvunje moyo, uone kile unachokifanya sio. Alafu kumbe nyuma ya pazia kuna watu wengi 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 wanakubali kile unachokifanya. Lakini siri ya mafanikio, wale wanaokukubali huwa hawaongei. Yaani hiyo ipo in nature. Ipo in nature. Yule ambaye anataka kukuharibia, hii ina play paka kwenye maisha wazee. Yule anataka kukuharibia mipango yako ya kimaisha au ya nini, huwa wanaongea kwa ili wakuvunje moyo uishie pale. Huyu jamaa akiendelea akifika pale atatukanyaga vichwani. Kumbe maskini ya Mungu hata huna tabia ya majivuno. Kwa mtu analazimisha usifike pale kwa sababu zake mwenyewe za kiubinadamu, analazimisha usifike pale. Sasa hii ndio maana mkaambiwa Mtu wenye matunda upigwa mawe. Kwa hiyo unapoona unarushiwa mawe, unarushiwa mawe, unarushiwa mawe, jiulize, kwa nini nirushiwe mimi na sio yule? Hapo unapata jibu kwamba kumbe kuna kitu nafanya inawezekana kina mlengo mzuri. Na muda mwingine msifikie tunapigana vita ni sisi wenyewe kwa sababu zetu binafsi. No, sio sisi wanangu, kuna ushetani hapo na yaani shetani anaona kabisa hawa vijana wanavyoendelea kushikamana hivi na kuendelea kwa sababu sisi wa Tanzania tulikuwa hatuna historia, tulikuwa hatuna kawaida ya hivi vitu. Eti tufungue live tunazungumzia siasa, tunazungumzia serikali. Hii tulikuwa tumezoea kuona Kenya, Kenya mpaka wana bunge lao. Wale wakina nani wale waga wana kispika wanakaa wanaongea kwa sababu wenyewe wana katiba yao ambayo inawaruhusu kufanya vile. Na sisi na katiba yao Kenya wameipata mwaka 2010. Lakini kuna siku nilikuja kufuatilia kwamba kwa nini Wakenya wanakuwa ni wako faster kureact. Wako faster kureact. Kwa nini? Kumbe hawa jamaa tokea mababu walimezeshwa sumu. Mkitaka kupigania haki mnaipata barabarani. Mnaipata barabarani. Kapiganieni haki, haiombwi. Haki inadaiwa. Hawa jamaa walimezeshwa hivyo na mababu zao. Lakini sisi mnajua tulichomezeshwa? Sisi tumemezeshwa haki ni maridhiano. Yaani ili upate haki yako, ridhiana na mtu. Mimi niende yule jamaa ana mkono mrefu, yuko serikalini, anataka kunidhulumu kiwanja changu kwa sababu mimi ni dhaifu, naenda pale kumlilia bana, inakuwaje? Sasa sikiliza, mimi hichi kiwanja nakitaka bana, kwa sababu nakitaka ya, nitakupa kiasi fulani, utulie pembeni pale. Sawa, usitete vurugu bana, nitakupoteza, ukizidi nitakupoteza. Ah, basi basi, sasa ndio tumefundishwa hivyo. Ndio tumefundishwa hivyo. Lakini wenzetu wamefundishwa kupambania, yani unatakiwa upambane kweli. Na mauti akikukuta amekukuta, uko unapigania haki. Twende kwa wenzetu wa nani? Waarabu. Waarabu wachezee ovyo ovyo. Wanafikiria kwa nini mpaka sasa hivi Marekani akitaka kumshambulia Mwarabu lazima ajiulize mara mbili mbili. Na Waarabu hawaishi wazee wale. Si wanatuambia Gaza ile pale Palestina ni ndogo kuliko Israeli. Niambieni sasa, Israeli ni kubwa. Lini imewamaliza wale wa Palestina? Imewamaliza lini? Na udogo wao imewamaliza lini? Mbona kila siku wanashindwa? Historia ya kidunia, vita ya kwanza dunia ambayo iliyopiganwa kwa muda mchache sana ni Zanzibar na Waingereza. Ilipiga sijui kwa dakika ngapi, wakasema basi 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 jamani, wa Zanzibar wakashusha mikono chini. Lakini hawa Gaza, hawa Palestina sio leo, ni miaka na miaka. Na ukiangalia ramani ya Palestina na hawa nani Israel, unaona ka Palestina ni kadogo hivi. Lakini mtu unabaki unajiuliza, mbona mpaka leo Waisraeli wanawashindwa wale wazee? Wale wanawashinda kwa sababu wale jamaa watoto zao wamemezeshwa sumu. Ukifa unalipigania taifa, taifa lako, ardhi yako unaoikanyagia kwa mguu, moja kwa moja unaenda kwa Mungu. Ndio maana wale hawaoni shida kujilipua. Mtu unanichezea chezea taifa langu, unaichezea ardhi yangu, anavaa mabomu pa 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 pa, huyo karuka na jeshi la watu karibia 100, pa pa analipuka. Lakini sisi hatujamezeshwa hivyo. Sisi hatujazaliwa hivyo, wazazi wetu hawajatuambia hivyo. Ndio maana tunajitahidi. Wewe unafikiria mimi hivi ninavyoongea wazee, unategemea mtoto wangu mimi atakuja kuwa vipi udadeki? Hebu anyway, vuta picha tu. Pap, napata kidume pale kimetulia. Sio lazima kidume, hata mtoto wa kike. Wapo wanawake wako very strong, ukamezesha sumu wanasimama kweli. Wewe unafikiria mimi mtoto wangu atakuja kuwa mtoto wa aina gani kama mimi naongea hivi? Naomba dogo, nenda darasani, soma, jibu. Yaani kishaanza kuwa na akili, naomba jibu kutokana ili ukafaulu mitihani yao, lakini ukweli wote njoo upate hapa kwa baba yako. Ukweli wote njoo upate hapa kwa baba yako. Mimi ndo nitakwambia ukweli ulivyo, nitakiwa uishi vipi. Yaani ndo mimi mwanangu ndo nitamlea hivyo. Ndio nitamlea hivyo. Yeah. Yaani sitaki sijui eti no. Yaani naambia wamekufundisha nini? Wamenifundisha hivi, hivi na hivi, uzalendo ni hivi na hivi. Ah, ya, jibu hivyo kwa sababu ili ujibu mtihani wao. Sawa mwanangu, lakini njoo nikwambie uzalendo ni nini. Kwanza uzalendo ni kupigania haki ya taifa lako. Mtu asikuchezee chezee. Oe, yani mimi mtoto wangu itakuwa ni balaa kudade. Itakuwa ni balaa. Kwanza ni ya mchezo. Sasa kwa ndugu zanguni niwaombeni kwamba tuongee na nafsi zetu. Nafsi zetu zitatuambia ukweli.
Nafsi yako itakwambia kweli kwamba wewe unatakiwa uwepo wapi. Tuache maigizo, tusifanye kama maigizo. Tukifanya kama maigizo, nawaambieni hatutoboi. Kama tunafanya hii for fame, tunafanya tu kama kujifurahisha, hatutoboi. Lakini ukiusikiliza moyo wako unakwambia kwamba unatakiwa ufanye hivi, basi anza kureact, anza kuzoea kuonaona watu wamepigwa, angalia movie za kivita kivita zile. Angalia mtu amesambuliwa ubongo, kichwa kimepasuka, angalia utumbo huko nje. Sisi kuna watu wanaogopa kuangalia utumbo huko nje, anafumba hivi macho. Huwezi kuwa jasiri kama bado unaogopa hivyo vitu. Mimi nimeshuhudia mwezi 29. Kuna mtu alifumuliwa risasi ya macho, macho yote mawili yakatoka pap, yani mtu haoni bado anahangaika kukata roho, afu macho tayari yashapotea. Hebu fikiria, unamuona kabisa jamaa yule pale, damu nyingi zile nyeusi, macho hana, anagaragara pale, ndio roho inaanza kutoka kudadeki. Macho hana, amepigwa risasi kama utafikiri anapigwa na wanamuua tembo kubabaki. Kuna mwingine alipigwa ya kichwa pa, kichwa yani huku kwenye ubongo pakasambuka, yani upande huu upande huu, afu katikati ya ubongo unauona vu unafumuka damu kibao. Afu huyo jamaa wakati ameshakata roho, sisi tunafika pale kwa tunakaribia Magomeni Mwembe Chai, sijui Magomeni Mwembe Chai, sijui wapi. Tunafika pale jamaa ameshakufa, ubongo umekatika, simu yake inaita. Sijui ndugu zake walikuwa wanampigia, can you imagine? Jamaa ameshakufa kitambo. Ubongo umeshafumuka, kichwa kimefumuka huku na huku. Tukambeba yule jamaa tukamweka katikati ya barabara, tukamtoa kule pembeni. Wewe mimi unataka uje uniambie nini? Unataka uje kuniambia nini? Yaani mimi nishazoea kudadeki. Nishazoea. Nimeiona kwa mara ya kwanza na nimeivaa kwenye akili yangu, nimereact, nimeona kawaida. Nimeona kawaida. Sasa wewe bado mtu unaogopa tu kumwangalia mtu utumbo huko nje, afu unaambiwa wewe ni mwanaharakati. Ah, mimi sitaki kuangalia, naogopa nitaota, siwezi kula nyama, nikiona siwezi kula nyama. Sema wewe ni mwanaharakati. Ndio maana sisi hawa jamaa wametutengeneza hivyo. Wenyewe wana roho ngumu kuua mtu haoni shida, afu sisi wanatutishia uoga. Siku tutapoweka hofu ya kifo pembeni, ndo siku taifa letu itakuja kukombolewa. Ndio siku taifa letu itakuja kukombolewa. Ongea na moyo wako, ongea na moyo wako, ongea na moyo wako. Achana na hawa wazazi wetu hawa vijana wa zamani hawa. Hawa wote walikuwa ni laziness, wote hawataki kujishughulisha kupambania taifa. Wewe unaweza ukafikiria mtu mnakubali katiba ambao wameiacha wanyonyaji, eti na nyinyi mnaichukua hiyo hiyo.
Tengenezewa kitu. Nyinyi ni wamoja, mmeoana, ni kama sisi Watanganyika na Wazanzibar. Tushatengeneza mafamilia, tushaoana. Himi viongozi na kuja kutuwekea uhasama wa kijinga, kwa sababu huyu bibi hawezi kukaa miaka yote kwenye urais.
Tena hapa duniani. Iwe ni kwa ajali, iwe ni kwa nini, yani muda wote kuna sehemu natakiwa niende. Ndio maana nimejikuta mimi maisha yangu ya masuala ya kifo nimeweka pending huko, yani hata siwazii. Siwazii, najua tu siku itafika, sawa, nitatangulia. Wanaofanya maovu ya kiukatili wanaamini kwamba bado wataendelea kuishi. Wewe jiulize siku moja upate mapesa mengi, yani upate mapesa mengi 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 mengi, mapesa mengi, yani nikisema mapesa, mapesa kweli, mapesa mengi, uzunguke nchi nzima, yani kila ulichokuwa unatamani kukifanya chote ufanye, yani utembee nchi yote, mabara yote, sijui saba, sijui wapi, hadi huko Antarctic, sijui kwenye mabarafu, ufike pote huko, ufike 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 pote, umalize, yani umalize kila kitu, alafu bado una mapesa mengi, alafu unarudi Tanzania unakaa. Yani wewe vuta tu hiyo picha, afu jiulize kipi ambacho utabaki unatamani tena baada ya kuwa umezunguka pote. Kipi ambacho utakuwa unasubiri? Utakuwa unasubiri kufa tu. Utakuwa unasubiri kufa wazee. Kumbe pigania haki, haya mambo ya duniani ni batili tu. Kuna mtu amekula bata kama Mfalme Suleiman? Lakini Mfalme Suleiman dakika za mwisho alikuja kukiri, pamoja na utajiri wangu wote, alikuwa na wanawake wengi. Wewe leo hii una mademu wawili watatu tu unajiona kidume. Jamaa alikuwa na wanawake wa kila aina kudadeki. Lakini can you imagine Wanawake wote hao waliokuwa nao, lakini bado hakuweza kulala na wanawake wa dunia nzima, bado hakuweza. Kwa kumbe bado ni vile vile, maisha bado ni batili, huwezi kila kitu. Lakini mwisho wa siku alifanyaje? Mwisho wa siku alikiri mbele za Mungu kwamba maisha ya duniani kumbe ni batili. Pamoja na kufanya vitu vyote, nimekuja kugundua maisha duniani ni batili. Ni batili maisha duniani. The point ni nini? The point ni kusimamia haki na kusubiri siku yako uende mbele za haki. Simamia, usubiri siku yako uende mbele za haki. Sikia verse hizo. Pigania haki, usubiri siku zako uende mbele ya haki. Kwenye judgment ukaulizwe. Bwana nani wewe hajazima mic huyo? Uende ukaulizwe. Sasa sisi tutaendelea kupiga kelele kama kawaida. Naamini katika hizi kelele tunazopiga kuna mtu mmoja au wawili. Sio lazima wawe watu wengi wazee. Pata watu wawili, watu watatu. Tengenezeni chemistry yenu, nyie watu wanne. Tengenezeni chemistry yenu. Tengenezeni kujuana, kufahamiana nyie watu wachache. Itafika hatua mtafahamiana. Nendeni hatua kwa hatua. Msiwahi kubadilishana namba za simu. Namba za simu ni kitu cha baadaye kabisa. Kuna procedure za kufuata kufahamiana na mtu. Mtaenda, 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 mtaenda. The day has come, mtafahamiana. Mfano hai mmeona tu hapa. Mimi Patrice kanipigia simu kanipa na sababu ni ya kimtandao huko. Bana kuna hii, unakuja kuona tumetengeneza wepesi. Sasa huyu nani hao watekaji lini watakuja kumkamata PFD? Kama watu wangu ambao tumeshaaminiana, hawa kwanza hawawajui. Utakuja kwa sababu itafikia kipindi itakuwa inapita wiki amuoni PFD kwenye live, afungui live, lakini huku mikakati inaendelea, ila hapa live hamnioni. Mnasema PFD kapotelea wapi? Kumbe tayari tushakuwa na watu wetu ambao tumeshatengeneza trust kwa nafasi zetu, tumeaminiana, mikakati imekuwa sio mpaka tukutane live. Tumekuwa tuna wepesi wa kupeana taarifa kwa njia nyingine tofauti, nyepesi zaidi, kwa sababu tumeamua kuteki riski ya kufahamiana. Harakati ni riski, harakati ni riski. Bila riski utoboi. Mimi wakati nafuata ile mabango ile D9, ilikuwa D9 ya wazee, ilikuwa imebakia 5% tu nilikuwa naingia kingi kudadeki. 5% zilibaki naingia kingi. Na niko sasa kabisa leo ujanja wote mfukoni kudadeki. Afu wewe amini kwa zangu nacheka sema leo nimekamatika. Hawa jamaa watanipiga kama wananisikiaga kweli nikiwa naongea. Watanipiga kwa hasira zote. Lakini I'm ready, yani niko tayari kwa hilo wazee. Amepigwa Yesu msalabani, ametobolewa misumari, amefanyaje sembuse PFD. Unapigwa, unasikizia maumivu, maumivu, mwisho wako unafika unakufa. Tayari maumivu yameisha. Unaenda kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Tena na hivi napigania haki. Yaani kule nitapowekwa na kunja nne kudadeki nasubiria. Namsubiria Mafwele, nitampiga fimbo nyingi hapo, nishapewa kitengo. Nitampiga fimbo nyingi sana Mafwele. Nyingi sana kabla hajaingia kule kwenye nani. Sababu najua lazima Mungu aniweke kitengo fulani. Piga sana fimbo Mafwele kudadeki. Yeah. Yaani hapo bado hajafika kwenye hukumu. Yaani hapo ni zile za mwanzo mwanzo. Alafu mtu ananiambia nisipiganie haki. Wewe unanitishia mimi kuniua, umeua wangapi? Kuna watu hawaamini, watu wanajua watu waliotekwa bado wako hai, lakini kuna watu mimi tayari na uhakika wa 100% hatunao tena. Imebaki story. Imebaki story. Mwanaharakati mpambanaji akifa usiumie. Tabasamu kwa furaha kwamba ametimiza wajibu wake. Katangulia mbele zake, nimebaki mimi na wewe. Yaani usisikitike. Mimi nikisikia Polepole amefariki na tabasamu. Kwa sababu jamaa ameamua kufa kishujaa. Ameamua kufa akitetea haki. Alikataa ule uongo, nafsi ilikuwa inamsuta. No, Polepole wewe sio huyu. Wewe sio huyu, najua mfumo unakukabata, mfumo unakubana, ila toka. Na bahati nzuri jamaa kwa imani yake walimkamata akiwa na Biblia pembeni. Yaani huyu mtu moja kwa moja yuko pale mbele anasubiri judgment day. Alikuwa zake na Biblia. Hebu angalieni hivyo vifo. Hebu angalia jinsi unavyokamatwa. Unakamatwa umetoka baa kudadeki. Unakufa umetoka kulala na mke wa mtu. Unakufa umetoka kulala na demu wa mwenzako. Wanakupiga wanakuua.
Unakufa umetoka kunywa pombe, unalewa kinoma, unaendesha gari vurugu, unapata ajali, gari inapinduka, unanyooka. Vifo gani hivyo? Ila mwangalie Mheshimiwa Polepole, wamekuja wamemteka kama kawaida, ipo kwenye pindi lake la kuambia watu ukweli, la kutetea haki. Ameshasoma Biblia yake iko pembeni, iko pembeni pale, wamemkamata, wamempiga, na kuna asilimia kubwa jamaa sasa hivi hatunaye. Yaani hiyo ndo nawaambieni. Lakini kifo chake ni kizuri, ni kizuri. Ameumia duniani, lakini kule yuko anatabasamu sasa hivi. Sasa wewe unakubali wakati unajua kabisa mimi kuna siku sitokuwepo hapa duniani. Kwa nini nisisimame sehemu ya haki? Kwa nini nisipigania haki? Kwa sababu kuna siku hivi tunavyoviona ni tunadanganya. Kila siku unasema shetani amekaa kwenye macho. Shetani amekaa kwenye macho ya kuona. Ndio maana hata alivyokuwa anajaribu watu, shetani anakujaribu kwa kuona. Shetani anakujaribu ndani ya moyo, kwa sababu hawezi kuingia kwenye moyo. Moyo unasema ukweli. Shetani anakutamanisha kwa macho. Hauna ili wala lile, umetulia zako, umefunga, anapita demu mmoja mkali kudadeki. Umeama. Umeama. Shetani anakutamanisha. Angalia wenzako wana magorofa. Kuna hii nani mmeiona documentary hapa inayoendelea sasa hivi, hawa jamaa wakina nani wale? Jamaa walikuwa wanakula kule, kumbe walikuwa wanakula nyama za watu, watoto wadogo, angalieni, wanafanya mapenzi na vitoto miaka 13. Can you imagine? Mnakuja kuona maisha ya utajiri jinsi yalivyo na shida, afu bado mtu unalilia utajiri, utajiri. Muombe Mungu akupe uwezo wako wa kula milo yako mitatu full stop. Kula milo yako mitatu full. Anakutafuta gari kako kamoja ka ST safi, hapo umemaliza. Lakini mtu unataka tuwe migorofa sijui minini, utajiri, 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 wazee una gharama zake. Ndio maana hawa jamaa wanatuua, wanatukamata, wanatubaka kila siku kwa sababu ya utajiri. Tamaa, tamaa ya macho. Unadanganywa na macho kwamba bado utaendelea kuwepo duniani, utaendelea kuwepo. No, never. Tutapita tu. Yaani ukatae. Yaani mimi namshukuru Mungu, yaani maisha yangu nishaweka kabisa, yani kwamba siku ikifika
Au uchunguzi ambao unafanyika na nchi husika. Sasa hapa ndo nawaambia kwa nini tumeanza kwenye tume ya uchunguzi. Mama Samia anataka atumie hivi vipengele vidogo vidogo. Ndio maana niliwaambia CCM si wajinga kama tunavyodhani. Ndio maana sisi tunatakiwa tu operate na akili sana na tu pressurize sana kwenye hizi taasisi ili tuhakikishe tunawapiga spana. Wanataka kutumia loopholes ndogo ndogo za kisheria kuhakikisha kwamba wanaendelea kubaki salama. Moja ya kipengele ambacho kinafanya kesi isiwe admissible huku ni kuonekana kwamba ndani ya nchi hiyo kesi inachunguzwa. Unaelewa? Sasa hapo wanasema the case is inadmissible kama is investigated by a state, kwamba nchi yenyewe inachunguza. Sasa huku nchi inamchunguza nani wakati amiri jeshi mkuu ndio mhusika mzima wa kesi? Unaona? So sisi tunaendelea kupressurize hapa kwa OTP, tuone tuendelee kupressurize tuone tutafikia wapi. Kipengele kingine ambacho kinaweza kikaidiscredit case ipigwe chini, investigation will not save the interests of justice, kwamba ule uchunguzi hautokuja na malipo yoyote au hautokuja na outcome zozote nzuri za kusema kwamba watu wamepata haki zao. Hamna, haitokuwepo. So hizo ni categories nne au sababu kama tatu ambazo zinamfanya huyu Office of the Prosecutor OTP wanaweza wakaipiga chini ile petition ya kuomba kwamba kesi ifunguliwe. Lakini akishapiga chini, ujue kuna kitu kinaitwa judicial review, marejeo. Yanafanyika marejeo ya kile kitu ambacho yeye amekiamua. Sasa kwenye yale marejeo wale majaji ambao wanakaa kurejea kile kitu ambacho amekiamua, kwa sababu kwenye maamuzi yoyote kisheria lazima kuwe na reason for the decision, mtu aelezee kwa nini nimefikia maamuzi fulani. Akishaelezea kwa nini nimefikia maamuzi fulani, Wale majaji wanaokaa kwenye kufanya ile wanaita nini, pre-trial chamber, wanaokaa wale majaji kusikiliza au kuangalia ule uamuzi wake, wanafanya kitu kinaitwa hiyo judicial review, wanafanya marejeo ya kisheria, wanaangalia kama kweli uamuzi aliofikia ni sahihi au sio kweli, alafu watampa recommendation then ataendelea. Kwa sababu article 53 sub article 3B inasema mandatory judicial review for the interest of justice. Kuna ulazima wa kufanyika judicial review, marejeo ya kisheria au marejeo ya kimahakama ili kujua kama maamuzi yaliyofikiwa ni sahihi au sio sahihi. Baadaye watamshauri ajue kitu gani ni sahihi na kitu gani sio sahihi, na akishashauriwa akamshauri labda afungue kesi ifunguliwe, na yeye ataproceed hivyo hivyo, kwa sababu ni mara chache sana kuona nani huyu prosecutor, office of the prosecutor anapingana na decision ya judicial review. Sasa ukiacha hapo, kuna sheria nyingine inakuja hapa kati inaitwa Rules of Procedure and Evidence. Rules of Procedure and Evidence. Hizi rules ni kama kile ambacho nilikuwa nakisema jana. Unapokuja labda Tanzania kwenye kesi za criminal unakutana na kitu kinaitwa the Penal Code, unaona sheria ya makosa ya jinai, alafu unakutana na kitu kinaitwa the Criminal Procedure Act, si ndio? Ile sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa ile sheria ya mwenendo ipo kwa ajili ya kusupport sheria ya makosa ya jinai. Yaani kazi yake ni kuelezea vipengele by kipengele, kitu gani kinafanyika vipi, ni rules, utaratibu, ni kanuni zile ambazo zina guide namna gani kosa fulani linakuwa handled, namna gani mtu anafanyiwa hivi, namna gani hizo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sheria ambazo zipo na some regulation nimewatajia. Turuke tusikae sana hapo kwa sababu hii nayo RPE ni ndefu sana. Roma Termini, okay. Yeah, na wela kwako. So yeah, tuendelee. Sasa kwenye judicial proceedings, kuna vitu vitatu. Kuna pre-trial, kuna trial, kuna appeals. Unaona? Huku tusiingie deep sana ambavyo sisi tunatakiwa kuvifanya. Maana yake hii hapa walikuwa wanachambua rules of procedure and evidence kwamba imegawanyika, scope yake imeelezea vitu vingi sana, imeelezea namna ya kufanya investigation na prosecution, wanafanyaje, wana prosecute vipi, kuna judicial proceedings ambazo ni zipi, kuna pre-trial kabla shauri halijafunguliwa, kuna trial wakati shauri limefunguliwa na appeals baada ya shauri kuwa limepita. Alafu kuna swala zima la ushahidi, the evidence ambayo ina guide hicho kitu. Alafu kuna victims and witness. Kwa hiyo hiyo sheria ya, ngoja nimpe mtu mmoja moderator hapa aishi nao. Yeah. Na zaidi. Zaidi hujanifollow we baba. Unaona? Tuendelee kuwafollow watu waliopo hapo juu jamani, wote ni wapambanaji. Tuendelee kuwafollow. Hii account sio kama ile ya jana. Hii inaruhusu mtu kumfollow, unaona? Kwa hiyo tuendelee kuwafollow, mfollow Zaidi, mfollow Jeje, mfollow Abeba, follow the host hapo, maisha yaendelee. So yeah, tuendelee maana kulikuwa na kenge kenge wanasumbua hapa chini. Na hapa watu marungu kwanza waishi nao. Jamani, mwafollow watu hapo juu, inakubali kufollow. Gusa hapo jina la mtu itafunguka. Mguse hapo utaona kialama cha jumlisha, mfollow. Hawa ndugu zetu au wagaigai, ngoja kwanza.
150 niko na 350 na saga tatu. Mayai ni mazuri. Sio kama haya.
Yale yale. Haya, wengine mtapanda mwisho maana mambo ndo kama haya. Yeah. Jamani, mwafollow watu hapo juu. Follow Abeba, follow Jeje, follow Zaidi. Au ya Abeba umeweka account private. Na Dajeje. Bora mfollow watu nyinyi.
Hata siponifollow sawa tu.
Haya, okay, tuendelee. Sasa tunakuja kwenye kipengele muhimu sana.
Kipengele muhimu sana, muhimu mno. Yeah. How to submit evidence to the office of the prosecutor. Unawezaje kuwasilisha ushahidi kwenye ofisi ya huyu mtu anaitwa prosecutor? Unaona, hiyo ndo issue ya msingi zaidi kwamba tunawezaje kuwasilisha ushahidi kwenye ofisi ya prosecutor, huyu mwendesha mashtaka, unaona, au the OTP, Office of the Prosecutor. Imekuwa provided under Article 15 sub article 1 of the Rome Statutes. Unaona, Gmails kikombe au unalichaji boss. Unaona, imekuwa provided under Article 15 sub article 1, ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza, namna gani ya kusubmit evidence kwenye ofisi ya prosecutor ambayo sisi ndo tunaitumia. Nimewambia kuna njia tatu. Referral inaweza ikatoka kwenye UN Security Council ambayo sisi huko hatutii pua. Referral inaweza ikatoka kwenye member state ambayo sisi hatuna mtu wa kututetea. Tatu, inaweza ikatoka proprio motu kwenye ofisi yake yeye mwenyewe kwa ushawishi wa NGOs, kwa ushawishi wa individuals ambao ni sisi, kwa ushawishi wa government organization tofauti tofauti, kwa ushawishi wa watu mashuhuri labda duniani ambao wanadili na masuala ya sheria, magwiji wanaweza kudili na haya mambo. So kwenye hiyo article 15 sub article 1, which hata mkienda mkaangalia baadaye tutakuja kutagusa hiyo submission ambayo imefanyika na hao Spanish Bar Association ya. Sawa, tutaona no. So kwenye hiyo kuna individuals ambao hao ni wakina sisi. Sasa tunaweza tukawa kwenye kundi hilo. Individuals ni wale watu ambao sasa ndio victims, witnesses na NGOs. Unaona, watu wale wa kujitegemea, mtu kama mtu, au inaweza ikawa taasisi kama hiyo non government organization. Anaweza akawa ni mtu ambaye ameathirika moja kwa moja na kitendo ambacho kimemkuta. Victim ni mtu ambaye ameathiriwa na matendo ambayo yamefanyika, either amebakwa au amelawitiwa au amepigwa risasi kwenye matukio ambayo yamefanyika, au amefanyiwa torture, amepigwa, ameteswa, amenyanyaswa, kama wakina Mwangi wale wakina nani, au ndo ni mavictim. Alafu kuna witness. Witness ni shahidi, ameshuhudia oda labda inatolewa ya mtu kuuliwa, au ameshuhudia mtu anapigwa risasi kwa macho yake, au amerekodi na simu yake, au amerekodi voice kwa kutumia kifaa cha kurekodia sauti. Huyu ndio witness, huyu ndio shahidi. Au ameshuhudia documents, ameshika baadhi ya nyaraka au amedukua baadhi ya nyaraka ambazo zilikuwa zinatoa hiyo order, ni ana vitu mbalimbali mbali. Anaweza kuwa wanasema expert witness ambaye ameandaa ripoti labda ya mtu kwamba alibakwa au watu waliuawa, kama ile hospitali ya Mwananyamala ambayo maiti zilikuwa zimejazana pale, unaona. Sasa daktari ambaye anahusika kuandaa zile ripoti na kuchunguza ile mili na nini, yule anaweza akawa witness kwa sababu yeye anaweza akaingia kama mtu ambaye anawasilisha ushahidi wa kitaalamu, unaona. Jana tulisoma kitu kinaitwa forensic evidence na expert evidence, something like that, unaona vitu kama hivyo, forensic na ma expert witness wale. Sometimes expert anaweza akaitwa kutoa ushahidi mahakamani kama alifanya labda vipimo kwa mtu ambaye amebakwa, alifanya vipimo kwa watu waliouawa, alifanya vipimo kwa watu waliofanyiwa majeraha. Ndio maana unaona kulikuwa na hekaheka sana za kuwapoteza madaktari baada ya yale matukio kutokea, na ikaonekana kwamba wale majeruhi au maiti wamepelekwa kule mahospitali, zile ripoti ikawa zinazuiliwa kutolewa na baadhi ya madaktari wakawa wanapotezwa, wengine wanauawa, hawajulikani wako wapi, wengine wakakimbia. So ni kwa sababu walikuwa wanahofia kuna some report zitakuja zitatokea huku mbele kama hivi. Kwa hiyo kinachofanyika ndio kama hivyo. Sasa kwenye hiyo Article ime provide how to submit. Individual anaweza akasubmit kwa mgongo wa nani? Office of the Prosecutor. Witness anaweza akasubmit kwa kupitia nani? Mgongo wa prosecutor. Na non-governmental organization NGOs ndio zina submit kupitia mgongo wa nani? Wa prosecutor. Alafu kuna states. Hizi ndo nimesema wanafanya kitu kinaitwa referral. Unaona, wana refer kwenda kwa nani? Prosecutor, kwamba tunaomba uchunguzi kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Tatu.
Constable Kenya.